Kwa jina la Yesu. Baba uliye mbinguni, damu yako itawale katika uwanja huu. Kama wewe ni kigagula ama ni jini ama ni shetani, jini la kichawi, umetumwa katika nyumba yangu, wende ukaangamie kwa damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu, amen.
Jini mtoto, jini mtoto, jini mtoto, jini jini mtoto kutoka sayari ya mbali. Hey! Mtoto jini, mtoto jini, jini jini, kutoka sayari ya mbali. Mtoto jini, mtoto jini.
Malkia, nimeona tubadilishe mavazi ili mradi tufanane na wale binadamu. Tukisema tuendelee kuvaa mavazi yetu tuliyoyazoea, wanatafsiri tofauti, itatupasa vigumu sana kuwapata watoto.
Mfalme, hata mimi niliwaza hivyo hivyo, kwa sababu umeniletea hilo wazo, hata mimi naliafiki, inabidi iwe hivyo.
Sawa basi, hata ile taji lako itabidi ulitoe. Sasa tunaweza kwenda kuwatafuta watoto wetu.
Sawa mfalme.
Bwana anena, Yakobo 1 ule mstari wa 13, mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, wala na Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hajaribiwi na mtu.
Ah, huko. Ah, haina noma. Sasa one time huwa umeshafika sasa hapo. Huyu jamaa wewe. Wewe hivyo wewe jamaa hujui sasa hivi watu hawagusani mabega. Wewe unanigusaje bega yani kwa mfano unanigusaje bega? Eh? Unataka uondoke na mali zangu au? Watu sasa hivi hawashikani mabega. Wewe unanishikaje bega? Huwezi kuita baba. Angalia wewe.
Hivi leo unanionaje? Unaona ni share au?
Wewe jamaa wewe. Unabeyusho. Yaani umetoka kwenye ustazi usheweshe ule umetoka. Leo umeamua kupiga pigo za system. Watu wa system. Yaani kama mama anaenda sehemu au yupo sehemu, nyie watu wa system lazima mfike kwanza pale kuweka mazingira sawa. Kwa hiyo leo mzee, sio mbaya, imekaa.
Na kuona unaongea sana. Mimi nina swala moja tu, namtaka mtoto wangu.
Wewe jamaa wewe, mbona kama vile sikuelewi? Swala la mtoto mimi si nilishakwambia mzee, sijui kuhusiana na masuala ya mtoto wako, bado unaendelea kuning'ang'ania kunigandaganda. Vipi mzee?
Yaani mimi nitaendelea kukufuatilia mpaka nipate mtoto wangu kwako.
Bingai, nimekutana na mtoto hapo mbele. Unaweza kuniambia yule mtoto hapa amekuja kufanya nini?
Hapana, mimi nilikuwa zangu nafanya maombi kwa ajili ya ulinzi wa nyumba yangu, nikamshtukia tu nikamwona kazuka, kaendelea na maombi yangu, ndio hapo akaondoka.
Yaani hivyo ninavyokuambia Bingai, yule mtoto lile vazi lake jeupe limefanana kama yule mtoto ambaye alimleta mume wangu kule nyumbani, vile vile, yani halina utofauti. Na kingine Bingai, chonde chonde na kuomba, nilikuwa naomba uje pale nyumbani kwangu uiombee nyumba yangu, maana tangu alivyokuja yule mtoto ni mauzauza matupu, yani nimechoka, sina amani.
Sawa, na tutafanya maombi kwa pamoja.
Unajua Hapa naanza kukuelewa. Kuhusiana na mtoto, mi kuna katoto nilikaokota tu majuzi kati hapo katika pitapita zangu. Lakini yule mtoto mi alishaondoka nyumbani kwangu kwa sababu yule mtoto mke wangu mi hapendi kumuona. Alafu yule mtoto ana mizungu hatari, mauzauza kama yote. Nikaona ha, shida za nini? Ikabidi mi nikaondoe pale nyumbani kale katoto. Na siku ile baada ya kukuachana tu mimi na wewe, mbele kuna katoto nikakutana na katoto vile vile kamevaa nguo kama alizovaa yule mtoto huyo nyumbani pale. Lakini nikikashika sikapati, nikaona labda nina wenge, nimekula kitu kimekaa kwenye ubongo. Kwa hiyo mimi nikaachana naye.
Nadhani wewe unijui.
Sasa hapo ndo unapoenda kuharibu. Yaani wewe ukitaka kwanza kunichimba mimi mikwara, ha, baba, mikwara mimi waga siielewi. Alafu inaingilia huku inatokea huku inasepa. Yaani heri tungepiga story hivi kishikaji. Wewe unaanza kunichimba mkwara? Oya jomba. Yaani wewe kama akili mbili, mimi na akili hizi mbili tu za kuvukia barabara na kufika nyumbani kwangu kulala. Sijui kuhusu mtoto wako na usinifatefate.
Ah, huyu anijui. Sasa ngoja nimuonyeshe upande wangu wa pili.
Mtoto jini, mtoto jini.
Toto, jambo. Nani amekuleta huku?
Baba.
Baba. Yeye umemwacha wapi? Mama?
Mama.
Wote hawapo. Aisee, hii si changamoto. Unaitwa nani?
Baba.
Avin. Huyu mtoto anasema analetwa na baba yake. Maskini hata haelewi. Sasa hapa nikisema nimwache hapa, mazingira ni hatari. Inawezekana amepotea huyu mtoto. Hii sio bure, hawezi kuja mtoto hapa kawaida, au ametupwa. Sasa niangalie, niangalie mtoto mzuri. Sasa sikia, hapa kuna manyoka, kuna madudu, sawa? Yanakula watu, sawa? Mi nakuchukua twende ukale juisi, sawa? Eti nakupa na soda, sawa? Huyu nimpeleke sehemu. Inawezekana wazazi wake wanamtafuta, huenda hata kama ni kumtangaza tujue.
Bingai, unamwona yule mtoto pale? Ndio yule anayetusumbua kila siku nyumbani kwangu, ndio yule Bingai. Bingai, omba omba Bingai, mimi naogopa Bingai. Bingai, omba omba Bingai, mimi siwezi kuomba, omba. Mwombe Mungu Bingai. Bingai, omba Bingai.
Jini.